Baada ya kumsikiliza mzee wetu Kasim Sande Manara, na hapa tunaye Mohamed Hashimu Mkweche, naye pia ni mwanandinga wa zamani katika soka letu. Acha tumsikilize, kwani yeye amepita Taifa Stars, amechezea timu ya Taifa Stars, timu yetu ya Tanzania, lakini pia amecheza Young Africa na Pan Africa. Mzee, kwanza heshima yako.
Asante, nashukuru sana.
Ndio mzee, kwanza mimi nimefurahi sana na timu nzima ya Manara TV tumefurahi pia.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana kwa kuwaona.
Uko wapi mzee?
Mimi nipo mjini hapa na naendelea na soka. Mimi ni sasa hivi ni kama mjumbe kwenye timu yetu ya Pan Africa, jimbo la bodi ya Pan Africa.
Ndio. Sawa, inapendeza sana, lakini watu wengi wanasema wazee wetu ambao walilitumikia vyema soka letu ni kama wamepotea hivi, yani hawajulikani mahali walipo. Hii inasababishwa na nini?
Hii inasababishwa kutokana na sasa hivi hali ya sasa hivi ya chama chetu cha mpira kilivyo cha TFF. Sasa hivi kwa sababu sasa hivi wenzetu mpira wanachukua kama watu waliosoma soma sana, wanachukua watu waliosoma soma. Hata sasa hivi kuna pale TFF ukifika utaulizwa umesha darasa ngapi, umesoma wapi, unaona eh? Kwa hiyo sasa ndio zamani wengi walikuwa hajafikia lengo hiyo, nani level hiyo, au sio? Kwa hiyo maana watu wengi wamekaa pembeni. Lakini kusema kweli wapo hapa Dar es Salaam watu wengi wamekaa tu hawana kazi, lakini wapo.
Na vijana wengi wanasema wazee nyinyi ambao mmecheza miaka ile ni kama mnajisifu sana kwamba nyinyi mmecheza kwa kiwango hiko tofauti na hivi sasa wanavyocheza wao. Hapa kuna ukweli kiasi gani?
Kweli zamani walikuwa wanacheza mpira kushinda sasa hivi. Mimi hata sasa hivi ukiniambia ukiwafananisha wachezaji wa sasa hivi na wachezaji wa zamani walikuwa wanacheza, wachezaji wa zamani wako talent sana, wana talent kubwa sana, kubwa sana. Na nikwambia hivi kwa sababu wachezaji wa zamani, angalia mtu kama Dilunga ambaye amechaguliwa mpaka timu ya taifa ya Afrika. Lakini sisi sasa hivi sisi nakumbuka miaka kama mitano sita tuliambiwa tutafute mchezaji mmoja wa timu ya Afrika, tulishindwa kutafuta mchezaji hapo. Wale walimpeleka sio awe Leni Stuleni mchezaji wa Simba, lakini shindikana. Lakini zamani talent walikuwa nazo, kuna kina Dilunga, yaani wachezaji wengi kina Sande hawa, kina Kasimu. Walikuwa wachezaji wazuri. Lakini sasa hivi tunao wachezaji lakini sio kama wale wa zamani.
Sawa sawa. Tofauti kubwa hasa tukiitafuta hapa kati ya nyinyi na wa hivi sasa ni nini? Tofauti yake ni nini?
Tofauti yake kubwa kwanza. Sisi zamani tulikuwa tunacheza mpira kwa kupenda. Tunapenda klabu, tunapenda taifa. Lakini sasa wenzetu wanacheza mpira wanapenda pesa. Wenzetu wachezaji wote wanaocheza hawa wanacheza kwa mikataba, pesa.
Ndio.
Lakini sisi zamani tulikuwa tunacheza mpira, mimi napenda Yanga au napenda Pan Africa au napenda timu ya taifa. Kwa hiyo unajitoa unacheza kwa nguvu zako, kwa uwezo wako.
Na
Tofauti na sasa hivi.
Na ukizifuata
Sababu sasa hivi wenzetu hawa wanacheza mpira sasa hivi. Kwanza mfano tu nione. Mimi najua kuna kipindi fulani nilikuwa mweka hazina pale Afrika, nimekaa miaka 7 pale Afrika. Kama hujaacha kichupa cha maji hapo cha 200 mazoezini yale maji yale, hawafanyi mazoezi. Hawafanyi mazoezi. Lakini sisi zamani wakati tuko Young African Kids ile watu wa Yanga wale. Tuna kwanza mazoezi tulikuwa tunaanza saa 8 mchana. Just imagine saa 8 mchana jua kali hili umeona hivi.
Kwenye hili jua linalowaka hili
Ile sasa hivi saa 8 mchana mpaka saa 1 usiku.
mpaka saa 1 usiku.
Hakuna maji wala nini. Mpaka unatoka Jangwani unakwenda juu kwenye bomba na unakupukupuku ndio unakunywa maji.
Ndio.
Lakini sasa hivi kama hujamwekea maji pale hachezi. Hivi chupa hivi. Ambao unaona kama utakumua au utakufanya nini?
Na hiyo hamasa hiyo ya kufanya hivyo ilikuwa inatokana nini hiyo?
Hiyo ni hamasa ni kusema kupenda tu mpira.
Hiyo
Unapenda, tunapenda kucheza mpira. Ndio maana zamani kwa wachezaji wengi. Sasa wewe niambie ndugu yangu, kutoka saa 8 mpaka saa 1 masaa mangapi?
masaa mengi kidogo hapo.
Karibu masaa 6.
Masaa 6 hapo.
Bila unacheza mpira masaa 6. Nani sasa hivi mtu achukua wachezaji sasa hivi hawa umpeleke Jangwani saa 8 pale. Hawezi kucheza mpira.
Wanasema mazingira yamebadilika, teknolojia imebadilika.
Teknolojia ndio hiyo, kama ndugu yangu alivyosema Kasimu hapa. Jangwa limevunjwa lile.
Kwani mpira ulikuwa unapatikana pale pale tu Jangwani?
Sana. Yaani mimi nasema wachezaji wengi sana, wachezaji wengi wanapenda Jangwani.
Ama sio?
Unajua mfano labda nikupe mfano mmoja. Mfano mimi nilikuwa nacheza timu moja zamani zamani Chelsea United gerezani.
Ndio. Ndio.
Na timu moja hiyo ilikuwa timu kuna zamani kina Hajar Abedi, kina Khalid Abedi, unaona? Yule Hajar Abedi kipindi kile baada ya kuniona mimi nacheza kama kocha, mimi nataka nikupeleke watoto wa Simba. Mimi. Lakini wakati huo sema wa Simba wala Yanga. Akanisumbua sumbua kweli akanipeleka pale klabu ya Simba. Kuna klabu ya Simba, yule kocha wa Simba ana wachezaji kama 40 hivi. Anamwambia Hajari, yani Hajar Abedi anamwambia kocha atoa Mzee Simba. Mzee Simba bwana kuna mchezaji huyu. Mkocha bwana. Mtoe bwana baba, nyinyi mnaleta watu wengine mnaleta mimi nini? Ah, mimi wananishinda. Nikamwambia Dari, acha mimi niwahi mazoezi zangu Chelsea.
Napita mimi naenda Jangwani, naenda gerezani mazoezini, nakuta hawa kina Kasim Manara na kina Adolf na Ponda Mali kina Jafari nani wanacheza mechi na Tanganyika Packers. Wale Tanganyika Packers walikuwa watu wakubwa, wale ni vibonge vya watu. Victor akasema hapana, hawa watawaumiza hawa. Nitafuteni humu tu wacheze nao. Mimi wakati napita kwa mtu mmoja anifahamu, akamwambia mkubwa, njoo bwana, kuna mechi hapa. Mimi nikakaa time, kumbe sasa saa 10. Basi Victor akaniita na yule mzee Fideli, akaba unacheza mpira, na unacheza mpira. Namba gani? Kama namba yote nyuma mimi nacheza. Akasema cheza namba 4 hapa. Kwa hiyo ikatafutwa timu ya pale tunacheza sisi pale Jangwani, hatujuani yani, ile 11. Hao wote kina Kasim wote wamekaa nje. Tukacheza mechi mpaka half time tukafunga 2-2 wale. Akaangalia yule Victor kufika half time akamuingiza Kasimu, akamuingiza Dofu, akamuingiza Mesa. Nikaachwa mimi peke yangu.
Ndio.
Peke yangu nikaachwa kwenye ile timu ile.
Ndio.
Nikaungana nao hao. Tukacheza ile mechi tukapiga goli 7. Baada ya mechi kumalizika tu Victor akasema yule pale msimuache. Yule mtoto mchukueni.
Ndio.
Wakaja wazee wakanikamata mkono huku mkono huku, bwana nikapelekwa Yanga pale. Nikaandikishwa jina nini nini, nikamwona lazima uje mazoezini hapa.
Ndio.
Mimi nikamwambia sawa, ndio nikatoka zangu mimi nikapa senti 10. Senti 10 ile tundu katikati ile ya zamani. Nikapewa ile, mimi nikatoka zangu hiyo kwenda gerezani. Nikafuata mzee mmoja ana gari. Mzee Mohamed anaitwa nakumbuka. Akanipeleka mpaka nyumbani. Na yule katuba kama bwana ulama kwa nyumbani kwake huyo. Basi mimi nyumbani kwangu ile nikakaa maskani usiku na jamaa yeye leo bado wamecheza Yanga, wamenichukua hivi wakaniambia umecheza Yanga wewe? Wale wazee wauni sana wale. Si nini nini. Basi mimi na kweli nikakimbia mimi Yanga. Nikakaa kama wiki mbili, yule mzee Victor akasema hapa haiwezekani, hebu mtafuteni yule mtoto. Siku nimekaa nyumbani kwangu, mimi nyumbani kwangu mzee wangu alikuwa na duka la vitu vya vyakula hivi.
Ndio.
Na sasa mzee kaja mpaka pale. Bwana akasema mzee bwana mimi mzee nimekuja hapa nimemfuata kijana huyu. Anambia babangu mimi. Umemfuata kijana wewe? Kuna shida gani? Akamwambia bwana huyu alikuwa na kocha mmoja wa Yanga. Sasa babangu mimi anacheza mpira lakini najua anacheza mpira. Akamwambia kwani anacheza mpira huyu? Anambia yeye anacheza mchezaji mmoja mzuri sana bwana. Akaniuliza wewe unacheza mpira? Nikamwambia nacheza mpira kidogo kidogo. Haya mnenda naye. Nikachukua viatu vyangu bwana kwenye baskeli bwana. Mpaka Jangwani. Nikapeleka Jangwani pale nikatoa wenzangu. Victor Fidel anambia njoo usiogope, huyu mchezaji mzuri. Na kipindi hicho sasa mzee anaitwa Mzee Hassan Haji, babangu mdogo, ndo alikuwa mwenyekiti wa Simba, ambaye ni babu yake na Haji huyu, Haji Manara.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Haji Manara ndo babu yake.
Ndio.
Mimi ndio kwa hiyo ndio mwenyekiti Simba.
Ndio.
Basi nikafika pale mimi nikaingia kwenye timu, kuna kama mwezi mmoja tunacheza mechi Yanga na Simba ya wale Kisi wale Karume pale.
Ndio. Sawa.
Basi nikafanya mazoezi, tukacheza mechi na Yanga na Simba pale tukapiga goli 3 Simba 3-0.
Ndio.
Baada ya mechi sasa yule kocha mzee Simba alinifukuza kule. Akamtuma Haidari. Bwana basi mlete yule kijana sijui nini. Wakamtumia mzee wangu mzee Hassan Haji babangu ambaye ni marehemu sasa hivi.
Ndio.
Akabana bwana yule kijana alikuja kwetu lakini bahati mbaya sasa tukumjua uwezo wake, kwa hivyo bwana tunamuomba umwambie aje arudi Simba. Mzee Hassan Haji akasema mimi siwezi, baada mwenyewe kama bibi nimemwacha akaja hapa nimemshona naye, mimi siwezi kumshawishi.
Sawa.
Mwache endelee kutoka kule kule tu. Basi mimi nikaja kucheza mpaka leo.
Sawa. Umeeleza hapo vizuri sana na tumekusikia. Kipindi ambacho unacheza na rafiki yako mkubwa Kasim Manara, ni kitu gani ambacho hauwezi kukisahau kipindi ambacho unacheza naye?
Mimi bwana, mimi sio Kasimu, kuna Kasimu, kuna Adolfu, kuna Juma Pondamali, kuna marehemu Mtofsao, kuna mtu mmoja anaitwa nani Said Mwarabu. Yaani tulikuwa tunacheza vizuri sana na tulikuwa tunaelewana vizuri sana. Na sisi tulikuwa tunapendana, mno. Na mimi nikwambia ndugu yangu, sisi mpaka leo unavyotuona hivi, mpaka tushakuwa watu wazima sasa, mimi, Adolfu, Kasimu, Jafari, Godiani, Pondamali, mpaka leo sisi ukituta tuko hivyo tunashirikiana. Siku mbili tatu unapiga mzako, bwana uko wapi? Bwana ujambo, bwana sikia, mpaka leo. Kwa hiyo hata tulikuwa tunacheza, tunacheza vizuri, tulikuwa tunaelewana. Tumetoka mbali yani. Tunaelewana.
Sawa. Kabla tujamalizia kwa upande wako. Sasa hivi kuna michuano ya kimataifa. Simba Sports Club ipo klabu bingwa Afrika, lakini Yanga wao wako kombe la shirikisho. Wote wako wamefanya vizuri michezo yao ya mwisho. Simba akimfunga Vipers nyumbani goli 1-0, lakini Yanga Afrika wao wakimfunga Real Bamako magoli 2-0. Hapa wana michezo migumu ambayo ni muhimu. Simba dhidi ya Horoya, lakini Yanga Afrika dhidi ya Watunisia wale. Na wakipata matokeo basi ni safari ya kwenda songa mbele. Unamwona nani ana nafasi ya kusonga mbele kwenda hatua inayofuata?
Mimi nafikiri zote timu zote mbili zina nafasi ya kwenda kama wakijituma. Timu zote mbili zina nafasi ya kwenda. Lakini kwa sababu hata wale mimi naona mpaka sasa hivi kwa sababu Yanga ana pointi 7. Inaonekana kidogo ndio ana nafasi nzuri ya kwenda, lakini sio kwa sababu ni pointi 7, kwa sababu hata wale TP Mazembe nao wana pointi 3. Maana akishinda mechi zote ana pointi 9. Wale wa Tunisia sasa hivi nao wana pointi 10. Na maana wakija hapa kitoa draw tu au wakimfunga Yanga, ina maana biashara imekwisha.
Unaona? Kwa hiyo maana kundi lao kidogo
Lina ugumu.
lina ugumu kidogo. Lakini hata Simba nao kundi lao nao lina ugumu. Lakini kundi la Simba sasa ni mechi moja tu. Ina maana akimfunga Horoya ina maana kishapita na pointi 9. Unaona?
Ndio.
Hiyo na Raja Casablanca wale akisema atafunga goli 20, haina zaidi lote. Kwa hiyo Simba ni finali yake siku ya mechi na Horoya. Na hata kalika hata leo Horoya wenyewe nao. Ndio maana mimi nimesikia yule rais wa Guinea kapa kila goli moja milioni 200 wakishinda mechi na Simba hii. Nimesikia kitu kama nimesikia. Kwa hiyo nao watakuja pale na wale jamaa si wabaya, wale jamaa ni wazuri. Nimeona mechi yao moja na Raja Casablanca, wale na Raja Casablanca kwao. Wale jamaa wale Raja walikuwa kidogo, yani mpaka walikuwa wanabaki basi nyuma. Kuna kipindi. Ni jamaa wazuri sana.
Sawa.
Sio watu ambao wazuri.
Sasa Simba na Yanga wanapaswa kufanya nini ili waweze kushinda?
Ni jitihada zao tu, uwezo wao watumike. Yani mechi kama hizi, mechi inatumia sana akili, nguvu na akili nyingi sana. Basi pale wajitume, wakijituma watafanikiwa.
Sawa, maliza hivi mzee Mkweche. Soka letu unalionaje? Linapanda ama linashuka?
Kwa sasa hivi si soka letu mimi kwa sababu mara nyingi sana kwa nani? Mimi naona kama kidogo soka letu limepanda.
Limepanda.
Kiasi limepanda, lakini kupanda kwenyewe ndio hivyo kwa sababu tuna wachezaji wengi wa kigeni, unaona? Alafu matangazo, unajua sisi wa Tanzania tunajua sana kuhamasisha. Unajua kuna mechi moja mwaka jana au mwaka juzi Yanga na Simba. Mimi nilikuwa kabisa wa mechi ile ya Yanga na Simba, nilikuwa kabisa ambayo Morrison alifunga ile goli. Na alikuja rais mmoja wa wapi Madagascar. Na Magufuli, kipindi hata Magufuli alikuja golini. Mimi nilikuwa kamishna kipindi kile.
Sawa sawa.
Sasa alikuja mwenyekiti wa ni Rwanda yule, ni mwenyekiti wa marefari wote Afrika. Alikuja naye pale. Tukaangalia ile mechi, lakini baada ya mechi kumalizika tukakaa vyumbani, akaja yule rais wa Rwanda yule, alikuwa ni mwenyekiti wa Afrika. Tukamuuliza unaionaje dabi hii? Akasema dabi, anasema sio nzuri sana. Lakini kwa uhamasishaji anasema ni mzuri sana, anasema kwenye Afrika.
Sawa sawa.
Ni Tanzania ni dabi ya 7 kwenye Afrika, lakini kuhamasisha mnahamasisha, lakini kwenye kucheza tu anasema sio kubwa sana kama vile watu wanavyofikiria. Ni ya kawaida.
Yaani plomo ni kubwa sana nje tofauti na kwenye pitch.
Nje tofauti na kwenye pitch.
Sawa sawa. Sasa mzee,
Lakini mimi nasema na hii yote inatokana kwa sababu sisi kwanza mimi mwaka jana, mwanzo mwaka jana tulikuwa na waziri wa michezo yule aliondoka leo ndio sasa nafikiri tulikuwa naye uwanja wa Taifa pale tulifanya kwa vikao nini. Sisi wachezaji wa zamani tulimpendekeza wachezaji wa sasa hivi wa kigeni wale angalau hata watano wanne, wachezaji wa kwetu sisi wacheze wapate exposure, wapate experience nini, unaona
Yani unashauri kwamba idadi ya wa kigeni wapungue wapate nafasi
kwa kwetu ili wacheze hata kwa timu taifa wapate kidogo experience ya kucheza. Lakini kuna sasa wachezaji kwenye Yanga kuna wachezaji 10, Simba kuna wachezaji 10. Leo unakuta Simba kuna wachezaji watatu wanne wanacheza, au Yanga wachezaji watatu wanne. Na ndio wao ndio wanacheza. Ndio maana utakuta kitu moja ni kwamba mtu mtangazaji, magoli wanayofungwa Yanga, magoli wanayofungwa wachezaji wa Simba ndio magoli yanayofungwa timu taifa.
Ndio set pieces.
Yale ya vichwa, set piece, ndio vile vinavyoona.
Mpira ya kutenga.
Ile ile. Unaona magoli yanayofungwa wachezaji wa timu taifa na timu ya Yanga na Simba magoli ni vile vile. Kwa sababu ndio wale madefender wetu, ndio wale ndio kila kitu goalkeeper ndio yule yule.
Okay.
Ushanielewa kwa?
Kwenye hilo tatizo tunarekebisha vipi?
Sasa tatizo kurekebisha ni mazoezi. Unajua sisi sijui la kizazi wa makocha wale unajua mchezaji unaweza wewe ni beki namba 2 au beki namba 3. Ukimkuta mtu mrefu kwenye mechi kama zile, ukishamwona mrefu, basi wewe ruka naye hivyo hivyo, msukumize huko huko. Ule mpira ile tena kupiga kwa nguvu anaikosa, anaugusa tu tena kipa anakadaka. Lakini ukimwachia ukibonyea hivi, unampa nafasi anapiga na kufunga magoli. Na magoli tumefungwa hivyo.
Wanakuwa wanaogopa nini mabeki wetu?
Wana sijui sasa bado unaona. Lakini ruka naye, sisi zamani tumefundishwa tunaruka naye hivyo hivyo. Wewe msukumize ule naye yuko kule. Hata upige kichwa lakini atakuwa mpira hauna nguvu. Hata ugusa tu kidogo basi anaenda kadaka.
Sawa. Uko kwenye tukio kubwa kabisa la mwanao Haji Manara. Pengine unalizungumziaje na unamwambia nini?
Mimi ni kumwombea. Aje mimi ni mjomba wake, yeye mimi anaita mimi mjomba kwa sababu mama yake na mimi baba zetu baba mmoja, mama mmoja, bibi mmoja, shangazi mmoja. Kwa hiyo mimi ni kumwombea tu akae vizuri na mkewe na watoto wake, aendelee vizuri na nani zake iendelee aifanye vizuri. Unajua Haji ni mtu mmoja watu hamuelewi Haji, lakini Haji ni mtu ambaye amenyoka.
Sawa.
Haji moja moja na moja anakuambia mbili.
Ndio.
Anaweza kuambia moja moja akwambia sifuri. Kwa hivyo ni lakini sasa watu wengine hawanashindwa kumuelewa Haji, lakini Haji ni mtu ambaye amenyoka.
Basi mimi nasema asante na nikushukuru pia.
Ndio na mimi nashukuru sana, nashukuru sana.
Uwe na sherehe njema.
Sawa, nashukuru na wewe pia bwana.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Manara TV, na Matumaini yangu utakuwa umeenjoy, na tulikuwa tuna watu wawili magwiji wa soka Tanzania, Kasim Manara alikuwa pia na mzee wetu Mkweche, na umewasikia wakizungumza vizuri sana. Wametukumbusha kipindi ambacho wao walikuwa wakicheza mpira miaka hiyo, lakini pia wamesisitiza kurudisha kama ile ya zamani ya kuamini wazawa zaidi ili tusipoteze timu ya taifa ya Tanzania. Mpaka kufika hapo mimi niseme sina la ziada. Jina langu ni David Felician, lakini nilikuwa na ndugu yangu hapa tukiweka mambo sawa. Subscribe hapo YouTube, lakini pia tu follow Instagram kwa ajili ya matukio yote yote, na usisahau kwamba tuko hapa kwa tukio kubwa kabisa. Tunapatikana YouTube na tutakuwa live kwa matukio yote. Kikubwa endelea tu kututazama na kutufuatilia. Asante.